Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Nabii Pendaeli John, baba anapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyemtendea.
Oh, karibu sana sana baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu Jumapili nilikuja hapa, nilikuwa na huyu kijana wangu alipata tatizo la mguu wiki iliyopita.
Oh.
Aliamka tu kawaida siku ya Jumanne akakuta mshipa wa mguu wa nyuma umeshika, akawa anachechemea, akamwambia mama yake mguu unauma. Akamuuliza nini kimekupiga, akasema hamna. Baadaye mama yake akawa anamuuliza ni inaendeleaje, akamwambia inazidi kukaza. Mchana akaenda akamchukulia dawa za kutuliza maumivu. Alipotumia zile dawa hapakuwa na dalili yoyote ya zile dawa kusaidia.
Oh.
Akatumia siku ya kwanza, siku ya pili, hakuna hali inayobadilika, ni kwamba inazidi kukaza. Mtoto akawa anachechemea. Ilipofika siku ya Alhamisi usiku, nikafikiria tu, nikamwambia mama yake kwamba tumwombee huyu mtoto kwa sababu kama zile dawa za maumivu hazitulizi, ina maana hapa kuna shetani.
Oh.
Ndipo ilipofika tu Jumapili asubuhi, nikamwambia mama, mimi naenda kwa nabii mtumishi wa Mungu Pendaeli, niende na mtoto ili akapate na maombi.
Oh.
Jumapili ndio tukaja hapa anachechemea kutoka kule lami, na nikasema kwamba atupande hata pikipiki. Akaja mpaka anafika hapa akaniambia unauma, nikamwambia wewe jikaze tu. Tukaja mbele, mtumishi akamuombea. Baadaye tukaja tukaondoka hapa. Tuliposhuka hivi mpaka lami, nikamuuliza unajisikiaje? Akaniambia imekuwa nafuu. Tukaja tukaenda mpaka tukafika nyumbani, inaendelea kupungua. Jumatatu akawa anachechemea chechemea. Nilipokuja jioni, mama akaniambia imefika saa 10, ni kwamba tu ameona mtu ametoka anakimbia mguu au.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Makofi kwa Simba wa kabila la Yuda.
Somebody wave, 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 wave. Somebody shout. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh.
Jioni nilipokuja mama akaniambia hivyo, nikamuuliza, nikamuita kijana nikamuuliza vipi ule mguu wako? Akaniambia uumi. Hata ninapoushika, hata nikibonyeza kwa nguvu haiumi kabisa.
Hallelujah.
Nikaona huyu ni shetani na ameshindwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo narudisha sifa na shukrani kwa Yesu.
Hallelujah. Hongera sana baba.
Amina.
Matendo ya Bwana ni makubwa sana.
Amina. Na ndio yule wakati ule nilikuja naye alikuwa amemaliza miezi 5 akiwa kila akitaka kwenda shuleni analegea miguu na mikono.
Huyu kijana huyu ndo yule wakati fulani.
Hatimaye ikaje ikawa ni kwamba inakaza, huwezi kukunja wala kunyoosha. Ndio yule tulikuja naye hapa mwaka jana, na baada ya kumwombea tu siku ile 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 hali ikaisha.
Kijana wako angapi huyu?
Huyu ni wa mwisho na ndiye wa kiume.
Na ndiye wa kiume. Adui anamwandama sana. Nabidi mtoto huyu ajifunze sana kukaa katika njia sahihi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia nakuona unampenda sana kijana huyu.
Ni kweli. Amina.
Mungu wa daima yote, Mungu daima yote anagusa pale mahali moyo ulipo. Shetani naye anagusa pale mahali moyo ulipo. Mtoto wa kiume na ndo wa mwisho na ndo mdogo huyo, na ndo huyo huyo adui anamtwisha majanga. Lakini je, shetani ataweza?
Hawezi.
Shetani hawezi katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa tukusikie kidogo kijana mwenyewe. Unasikiaje mguu wako sasa?
Uko vizuri.
Uko vizuri. Hebu tembea kidogo kanisa likuone. Kimbia mpaka pale mahali yule mtoto mweupe yuko. Kimbia.
Oh, sifa nakupa Bwana. Oh, sifa nakupa Bwana. Utukufu nakupa wewe Bwana.
Sifa nakupa Bwana, utukufu nakupa wewe.
Haleluya.
Utukufu nakupa wewe.
Nahisi kuna kitu kikubwa sana cha kimungu kiko ndani yako. Mungu akutunze kabisa.
Amen.
Watoto wote wanaoandamwa na shetani kwa nguvu nyingi wana vitu vya Mungu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Ukishaona Herode anamwandama mtoto, ujue ndani ya huyo mtoto kuna kitu cha nani?
Ni Mungu ndani yake.
Cha kimungu. Hongera sana sana baba.
Amina mtumishi.
Na atazidi kumuona Bwana.
Amen.
Amen.